Bwana Yesu asifiwe, Bwana Yesu asifiwe. Ndugu mpendwa unayenisikiliza popote ulipo, jina la Bwana Yesu na Bwana wetu Yesu Kristo itukuzwe. Ubarikiwe sana, ubarikiwe sana ndugu mpendwa katika Kristo unayenitazama, unayenisikiliza popote pale ulipo katika dunia hii. Mungu anakupenda, Mungu anakupenda sana, na ndio maana anakuletea ujumbe huu. Ndio maana Mungu anazidi kuletea neno lake kupitia ujumbe huu na kupitia kwangu. Huyu ni anayekuletea ujumbe huu ni Edmond Obedi. Nakukaribisha sana katika somo la tatu la mfululizo wa somo letu ambalo linahusu kusoma na kuzitambua dalili za wakati wetu. Mpendwa, katika vipengele vilivyotangulia kwenye somo hili tulielezea kwamba wakati tulionao ni wa hatari sana. Ni wakati wa hatari sana, nyakati za hatari sana, ambapo tunaona mengi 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 yanatokea, mambo ya kutisha, matukio ya kutisha yanatokea sehemu zote duniani. Tunaona vita, tunaona matetemeko ya ardhi, tunaona mafuriko na mambo mengine mengi. Kama nawe pia unavyojua, magonjwa yasiyo na tiba ni mengi, ni mengi, mambo yanayotisha. Na ndio maana hili somo linakujia kusema kwamba kusoma na kuzitambua dalili za wakati wetu. Wakati huu tulionao ni wakati gani? Mpendwa, tukumbuka kitabu ambacho tunajifunza somo hili ni kutoka kwenye kitabu cha Mathayo Mtakatifu sura ile ya 24. Sura ya 24. Leo tutaendelea pale tulipoachia wakati uliotangulia. Na naamini mpendwa unazidi kunifuatilia, maana ukisikiliza sehemu ya tatu na hujasikia vipengele vingine, basi utakuwa haupati ujumbe kamili. Ndio maana ninakusihi sana ni kwamba uanzane na sehemu ya kwanza, sehemu ya pili, maana hii nayo ni sehemu ya tatu na ni ujumbe endelevu. Maana nimependa kadri wa Roho wa Mungu anavyoniongoza. Tuende taratibu, tujifunze, tujue ni nini wakati tulionao ni wakati gani. Maana kumbuka kuna maswali mawili wanafunzi walimuuliza Yesu katika utangulizi. Tulisema wanafunzi walitaka kujua, kumuuliza Mungu Yesu awaambie, maana walimuonyesha uzuri wa hekalu. Wao walikuwa wanafikiria tu kwa sasa, wakati walionao, walikuwa hawajui kwamba kuna wakati mwingine. Na labda na wewe ni mtu ambaye una fikira zako zimebezi sana kwenye mambo yaliyopo ya wakati uliopo tu, haujui kwamba wakati huo unabadilika na umeshabadilika ni sasa. Maana ndio maana inatakiwa ujue hata nani kuzisoma na kuzitambua dalili za wakati huu ambao wewe na mimi tunauona. Wataka kujua wanafunzi baada ya kumuonyesha ule uzuri wa hekalu, nawe unapoona mazuri hayo yanayokuzunguka, majengo manini, labda mna kanisa zuri sana, labda kuna vitu vingine vya kuvutia sana. Sasa hivi tuna teknolojia ambayo ni hali ya juu sana. Tunaona magari ya kifahari, magari, mabasi makubwa nini, matreni ya umeme yanayoenda mwendo kasi. Haya yote mpendwa, tunapoyaona tunashindwa kuzisoma na kuzitambua dalili za wakati tulio nao. Na ndio maana somo hili limekuja kwako mpendwa, ili kwamba usisinzie, usilale, usiwe wa kuzubaazubaa, uliyekaa kaa tu mkao wa kufika kama umeshafika mbinguni. Mpendwa, sisi ni wasafiri, tunapita, tunapita. Na utakubaliana nami kwamba ni wengi wengi, hata marafiki zako, labda ndugu zako ambao siku hii ya leo, wakati kama huu ambao Mungu amekuleta katika channel hii yangu ya YouTube, ukakutana na ujumbe huu, unajua kama hao ndugu ulishawapoteza, walishatutangulia, lakini kwamba hasa walienda katika haki, wanaenda kurithi, wataurithi ufalme wa mbinguni. Bwana kija, kama neno la Mungu linavyosema, kirudi Yesu Kristo, watanyakuliwa, maana inasema watafufuka na kunyakuliwa na kumlaki mawinguni, ndio neno linasema. Kwa hiyo mpendwa, na wewe ni vema, ni vema sana mpendwa. Hakuna jambo lililo bora kama kuweza kusoma na kuzitambua dalili za wakati wetu tulionao. Mpendwa, ni wakati wa hatari sana.
Wewe na mimi tunatakiwa kuwa macho na kumtazamia aliye mfalme wa wafalme, Bwana wetu Yesu Kristo, yule aliyetufia msalabani na siku ya tatu akafufuka, akashinda kifo na mauti, magonjwa, nini, matatizo na shida ambazo unazipitia ni kwa sababu haujui neno la Mungu linasemaje. Nasema kwamba ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtapata. Na kila unaloliomba mpendwa, ukiwa na imani katika Yesu, ukiomba kwa jina la Yesu, neno la Mungu linasema amini, umeshapewa tayari. Yaani wewe kabla hata hujasema amen, ile ya kwenda kumwambia Mungu mimi sio kitu, siwezi lolote, na kutegemea wewe Yesu, na ndio maana ninakuja kwako, tayari pale unapata. Kwa hiyo wapendwa, acha tuendelee. Kumbuka hii ni somo endelevu, hiki ni kipengele au ni sehemu ya tatu ya somo letu ambalo linahusu kusoma na kuzitambua dalili za wakati tulio nao. Mpendwa, walipomuuliza yale maswali mawili, swali la kwanza walisema haya mambo yatatokea lini? Na swali la pili wakasema dalili zitakuwa zipi za kuja kwako Yesu Kristo na dalili za mwisho wa dunia hii. Kwa hiyo kuna mwisho wa dunia hii na Yesu anarudi na Yesu anakuja. Usihubiriwe injili nyingine. Mimi mpendwa nakwambia Yesu anakuja, ni sasa hivi, ni leo hii, ni kesho. Hatujui saa, hakuna yeyote anayetambua. Ndio neno la Mungu linasema kwamba hata malaika wa mbinguni na Yesu mwenyewe hajui, lakini Mungu ndo anajua. Hasa kwa kuwa hatujui wote. Je, umesimamaje? Je, unaishi maisha matakatifu au unaishi maisha machafu, maisha ya dhambi, lakini bado umejificha kanisani, umevaa vazi la utakatifu, yani kuwaonyesha watu hata viongozi wako, wachungaji wako kwamba wewe ni mtakatifu, lakini hakuna naye kufahamu ndani yako, utu wako wa ndani. Je, unakuwa mpya? Unakuwa ni utu ambao unamtukuza Yesu katika maisha yako? Mpendwa, naomba ujichunguze, maana wakati tulionao ni wa hatari sana. Yesu aliwaambia walipomuuliza maswali haya, ni kitu cha kwanza alichowaambia, aliambia kujihadhari, waangalie hapa. Ngoja tusome. Aliwaambiaje? Alisema angalieni mtu asiwadanganye. Walipomuuliza maswali yale kwamba ya mambo haya yatatokea lini, dalili za kuja kwako zitakuwa zipi na za mwisho wa dunia zitakuwa zipi, aliwaambia angalieni, angalieni mtu asiwadanganye. Na udanganyifu uliopo katika dunia hii ni wa ajabu sana. Tunaona udanganyifu wa kila aina katika dunia hii ya leo, mpaka watu wengine wanaambiwa kufanya mambo ya ajabu sana ambayo hata hayaendani na neno la Mungu, lakini kwa kuwa hawajui, hawana ukweli, hawajui watapima hizo roho katika njia gani. Na ndio maana nakusihi mpendwa, kila siku enda kwa Mungu. Mimi sikwambii uende kumsikiliza mtu mwingine, nami kunisikiliza ni neema kuu ya Mungu, maana Mungu ametaka nikuletee ujumbe huu kwamba kukua kwako kiroho ni kuzisoma neno la Mungu. Kumbuka wewe kama unapigania dini, kama wewe ni wa dini la Kipentekoste, kama wewe ni wa dini la Kisabato, ni dini la Kiislamu, sijui ni dini la Kilutherani, ni dini la namna gani, hayo yote, hazi zote ni nani za kibinadamu, ni idara za kibinadamu, ni vitu wanadamu wamejitengenezea katika njia ya kumtafuta Mungu. Na ndio maana katika hali hizo hizo shetani naye amejipenyeza mure, maana ndio maana watu hawahubiri injili ya kweli. Hatuambiwi ni wakati gani tulionao, dhambi tunazozifanya, maisha ya dhambi tunayoyaishi hayakemewi kila siku. Na ndio maana mimi nimekuja kwako nikwambie mpendwa, badilisha maisha yako. Badilisha maisha yako, mpe maisha yako Yesu. Maisha yako mkabidhi Yesu kwa 100%. Mkabidhi Yesu na uanze kuwa wa Yesu, usiwe wa dini. Uwe wa Yesu, mimi ndio nasema kuwa wa Yesu na usiwe wa dini. Maana leo wewe unajidai ni Mpentekoste, lakini hata kuomba kwa kunena na kuomba kwa lugha hauwezi. Wengine hata mnadiriki kukataa kwamba haya mambo ni ya kizamani, haya mambo sio ya kimungu, kwa sababu umesoma masiolojia sijui nini. Watu tunakataa kunena kwa lugha, kuomba kwa lugha. Kumbuka naye omba kwa lugha haombi, ni sio yeye haombi, hamnufaishi binadamu, maana yule anafanya communication kati ya yeye na Mungu.
Anaomba, anaongea na Mungu wake. Lakini sasa hivi mambo hayo hata makanisani yameanza kupingwa, maana ndo ile ile roho samahani, ndo ile ile roho ambayo Yesu alisema roho ya udanganyifu, maana watakuja watawadanganya. Ni kwa njia zipi? Zipo ni njia nyingi, maana neno la Mungu hapa Yesu aliendelea kusema hata watakuja wale wanaojiita, maana anasema watakuja kwanza kwa jina la Yesu. Hawa watu wanakuja kwa jina la Yesu, wengine wanadiriki hata kujiita Makristo. Manabii wa uongo wapo wengi katika nchi za Afrika Mashariki, katika sehemu, katika bara letu la Afrika. Ndugu wapendwa, mambo haya yamezagaa sana. Kwa nini watu tumekaa mkao wa kulishwa tu? Tunalishwa, tunalishwa, hata tunapewa matakataka ya kila aina. Hata mtu akisoma na kusema neno la kwake akilichanganya na ya Mungu, labda maneno mawili, tunasema hilo ni neno la Mungu. Wapendwa, hata mimi mwenyewe unaponisikiliza hapa, naomba uchukue neno hili la Mungu usome mwenyewe na ujue maneno haya ninayoyasema yanaendana na neno la Mungu. Kama haliendani, naomba mpendwa uandike comment hapo, useme mtumishi hapa na wewe hujasema sawa, maana neno la Mungu linasema 1 2 3. Lakini ukumbuka usisome ka kipengele, maana watu Wakristo wa leo ni Wakristo wafu katika imani, maana tuna Google hata vipengele maalum ambacho ni kile ambacho kinatufavor sisi, kinaendana na matakwa yetu, yani ni kile kinatufanya tujisikie furaha. Lakini mpendwa, mimi sikuletei injili ya namna hiyo. Nasoma, na ndio maana tumeanza hapa, tunaangalia sura ile ya 24 katika kitabu cha Mathayo. Sijasema tusome kama mstari turuke na tukimbie. Tunasoma angalau hata mistari mitatu, minne, mitano, misita, tunaendelea. Na wewe acha kuenda ka kipengele kamoja, unasema ka kipengele fulani. Sasa soma ile nani yote uone waliendelea wakasemaje. Msiwe wasoma mistari mistari kwenye Biblia, na huo ni upotofu pia, maana wengi mnaaminishwa katika injili ya kutoa, katika injili ya kubarikiwa, na ndio maana hii leo unakimbia kutoka nabii moja nabii mwingine, unatoka sijui manabii gani. Wapo wengi mnawafahamu, mimi sitaki niseme majina, lakini wewe unawajua. Hata wengine wanadiriki kumdhihaki Yesu, wanasema maneno ya kumbezi Yesu Kristo ambaye ni Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Sasa wewe nakuuliza mpendwa unayenisikia, unayenisikiliza siku ya leo, unajua kuzisoma na kuzitambua nyakati, dalili za wakati tulionao huu? Unajua kama manabii wa uongo walishatokea, na kumbuka hao walikuwepo tangia zamani, hata kipindi cha Yesu walikuwepo, lakini kwa nyakati zetu za nyakati za mwisho wanazidi kuongezeka na kuongezeka na kuongezeka, wakija na maji ya upako, mafuta ya upako, wanawahubiria injili za kubarikiwa, injili za kutoa. Sasa wewe unashangaa, unaishi kishetani, unaishi maisha ya shetani kabisa 100%. Leo unaenda kanisani wanakwambia toa utabarikiwa, mtu wa Mungu. Sasa wewe ni mtu wa Mungu kipindi jana ulikuwa na ugomvi na mke wako, jana ulimtukana hata mtoto wako, jana ulimsengenya hata mchungaji wa kanisa ambaye unamjua amesimama kiroho, au hata wewe uko ndani ya kanisa unakuja unaimba, jana umelala wapi katika uasherati? Ulisema maneno gani? Wengine mnasema ni maneno ya kutania, ni katika kujitengeneza. Furaha haiji kwa kusema maneno ya upuuzi upuuzi. Tunatamka maneno ya Yesu. Sisi ni kumbuka, usahau wewe ni hekalu la Bwana. Sasa hilo hekalu linalotoa mabaya, maovu, maneno machafu, katika jina la Yesu ushindwe. Badilisha mwenendo wako. Wengine mnavaa vazi la kondoo. Mchungaji anawachunga, anaamini hawa ni kondoo nilionao, Mungu amenipa watumishi wazuri. Wengine mmesoma mkaenda kwenye kusomea mambo ya kumtumikia Mungu, lakini mmelishwa mawazo ya binadamu. Mnapohubiri, mnaposimama mbele za watu, hamsemi injili kamili ya Yesu. Kumbuka, usipunguze wala usiongeze hapa. Lakini binadamu siku hizi tunaongeza kwenye maneno ya Mungu. Tunafundishwa theolojia za kibinadamu, tunafundishwa mawazo ya kibinadamu, tumeweka tafsiri za kibinadamu. Kumbuka hili neno limekamilika, hauongezi. Ndio maana anasema usiongeze wala usipunguze. Waletee watu neno jinsi lilivyo. Nami mpendwa, ninakuletea neno hapa, neno la Mungu. Yesu alisema manabii wa uongo aliwaambia wanafunzi wake. Tena sasa mimi najiuliza, sasa ni wanafunzi wa Yesu Wanafunzi wa Yesu. Yesu, kumbuka Yesu hakuambia watu wengine, wale ni wanafunzi wake waliomuona kwa macho yake. Yaani yeye ndo anawaambia wanafunzi. Sasa wewe, mimi na wewe hatujamuona Yesu. Hao waliokuwa wanaambiwa ni wanafunzi wa Yesu wenyewe. Anawaambia angalieni. Angalieni. Hapa ndo inasema angalieni. Angalieni mtu asiwadanganye. Sasa mimi najiuliza, hawa jamaa, hawa wanafunzi walikuwa wanaishi na Yesu, wanamfahamu. Sasa anawaambia wao angalieni mtu. Sasa ni mtu, wewe fikiria mwenyewe hapo ulipo. Sasa angekuja mtu gani akawadanganya wale waliomuona Yesu mwenyewe, wale waliokaa naye, wale waliofanya kila kitu pamoja na Yesu, mpaka wanaitwa wanafunzi wa Yesu, mitume wa Yesu. Sasa wameambia wao angalieni mtu asiwadanganye. Sasa mimi nikuulize wewe ambaye umekaa kaa kizembe kizembe hapo, hata neno la Mungu hausomi, hata kuomba hauombi, umechakalika na mihangaiko ya dunia hii. Sasa haujui hata neno kweli, wewe utakosa, mtu atakosaje kudanganya wewe? Hapa ndo maana watu wengi tunapotoshwa sana sana, maana ni jambo la kusikitisha sana wapendwa, maana hii ni kitu ambacho kiko serious sana. Hiki ni kitu ambacho kiko serious sana mpendwa, unayenisikiliza na unayenitazama popote pale ulipo. Hii sio injili ya kuanza kubembelezana, nikwambie utabarikiwa. Utabarikiwa lini? Maana unatenda maisha, unaishi maisha ya dhambi na kuja kanisani, hata mchungaji wako asimama akasema, unajua na wachungaji wamezembea sana. Watumishi ambao Mungu amewapa neema kuu, mmeishi maisha ya kithiolojia, mnaamini neno, mnalifahamu, mkisimama tu mnaanza kuporomosha mistari na kutafsiri na kwenda, mnasoma hata kama mstari kamoja mnakatafsiri na kuendelea na kuendelea, lakini kile kilichomleta Yesu Kristo mmekisahau wapendwa. Na mimi ndio maana nimekuja hapa. Mimi sijihubiri, na neno la Mungu nasema mimi namhubiri Yesu Kristo, Yesu Kristo, Yesu Kristo kuwa ni Bwana na Mwokozi wa maisha yetu, kwamba yeye peke ndo anastahiki kujitwalia utukufu, na hata mimi hapa nilipo sio kitu. Ndio maana mpendwa, inatakiwa mnaponisikiliza unisikilize, maana nakuletea, usisikie sauti yangu, bali msikilize Mungu anasema nini, anakuambia nini katika ujumbe huu. Tuendelee pale, maana kumbuka aliwaambia cha kwanza kwamba waangalie, angalieni mtu asiwadanganye, kwa sababu wengi watakuja kwa jina langu wakisema mimi ni Kristo, wakasema watawadanganya, nao watawadanganya wengi wengi wengi, na wengi wenu, wengi wetu siku hizi, hata Wakristo, hata watu ambao walikuwa wamempokea Yesu mwanzoni wakiwa na furaha, siku hizi nao wameshadanganywa, siku hizi nao wameshapotea na hawatambui na hawalioni, kwa sababu wameshakuwa vipofu wa kiroho. Macho ya nyama na mwili yanaona, lakini ya kiroho yameshapofushwa. Na wewe labda ni miongoni mwa watu hao. Ninakusihi mpendwa katika Yesu, sahihi ni muda wa kuamka. Maana Yesu aliwaambia, hakuambia watu wengine. Hawa ni wanafunzi walienda sehemu ya faragha wakamuuliza awaambie hayo mambo yatatokea lini na dalili zitakuwa zipi. Dalili ya kwanza aliyowaambia akasema, angalieni mtu asiwadanganye, kwa sababu hapa inasema wengi watakuja kwa jina la Yesu, na wengi wamekuja kwa jina la Yesu, wanajichumia, wanawachuna kondoo wa Mungu, wale kondoo. Sasa ndio najiuliza, kama wewe umechaguliwa na Mungu kuja kuliongoza, kuwachunga na kuwaongoza kondoo wa Mungu, inakuwaje unawachuna kondoo hao? Maana tunapokuwa na Yesu au tunapotazama maisha ya Yesu na wanafunzi wake, Yesu alikuwa wahubirii wanafunzi wake na watu wengine, alikuwa haendi na injili za kutoa, toweni, toweni, toweni moja. Wapendwa, mimi nasema hivi kwa sababu ninaumia. Ninaumia na sitaki nikae kimya, maana watu hapa, watumishi wa Mungu, ninyi hata mnaonisikiliza, mnawahubiri watu injili za kutoa, zile mlizofundishwa katika theolojia, zile shule za kibiblia zile mlizoenda. Yaani mimi nashindwa kuelewa ni papi watu waturejee kwenye neno la Mungu. Tujue kwanza kilichomleta Yesu ni nini. Yesu hajasema kwamba tuende tukahubiri injili ya kutoa, kwamba watu watabarikiwa wakitoa. Tuende kuwahubiria kwamba watu wanaweza. Wapendwa mnaonisikiliza, na nyie mnaonisikiliza, msinielewe vibaya. Maana lazima tumtukuze Mungu kwa vyote tulivyo navyo. Hiyo ni haipingiki. Lazima tumbariki Mungu. Lakini kama wewe umeshampokea Yesu na unajua maisha unayoyaishi, Mpendwa, hauhitaji mchungaji wako kulihubiri hili siku mbili siku tatu au awalete. Unajua theolojia hata mpaka wameweka yani mtu anakuwa ni mhamasishaji wa kutoa kwa sababu yeye ameenda akajifunza kwenye. Sasa hiyo ni injili gani? Ni wapendwa, muniambie kama mimi nakosea, muniambie hiyo ni injili ya Yesu. Yesu aliyosema kabisa, akawaambia watu kwamba muende, wewe inatakiwa uwe muhubiri wa kwenda kuhamasisha watu kutoa. Wapi? Hizo ni akili za kibinadamu, na ndio maana mimi nasema nasoma maneno ya Mungu. Wapendwa, udanganyifu ndo ule ule mwingine, maana hapa hata kondoo wanakwazika. Kwa hiyo wapendwa, tuendelee kusoma neno la Mungu hapa. Yesu aliwaambia, angalieni mtu asiwadanganye. Nami mpendwa nakwambia, angalia mtu asikudanganye. Maana kama nilivyotangulia kusema, Yesu hana dini. Hata wewe Muislamu unayenisikiliza, hatukutangazii kwamba ubadilike uwe Mpentekoste, hatusemi uwe Msabato. Mimi sijakwambia uwe nani, lakini ninachosema kuwa mfuasi wa Yesu. Mtafute Mungu kupitia Yesu, njia ya kweli na uzima wa milele, na sio njia nyingine. Na mtukuze Mungu, yatafute yale yaliyo ya ufalme wa mbinguni, maana haya mengine nayo utazidishiwa. Wapendwa, tuendelee kusoma neno la Mungu. Yesu akajibu akawaambia, angalieni mtu asiwadanganye. Ni Mathayo Mtakatifu sura ya 24, tumeanza mstari ule wa mstari huo wa ngapi? Mstari wa 4. Yesu ndo alianza kuambia. Yesu akajibu akawaambia, angalieni mtu asiwadanganye, kwa sababu wengi watakuja kwa jina langu wakisema mimi ni Kristo, nao watawadanganya wengi. Hapa mstari wa 6 anasema, nanyi mutasikia habari za vita na matetesi ya vita. Angalieni musitishwe, maana hayo hayana budi kutukia, lakini ule mwisho bado. Anasema tetesi za vita tutasikia na mambo mnajua wapendwa, katika siku hizi za leo hakuna amani katika dunia hii, hakuna amani. Uovu umejaa ni mwingi, kwa sababu hata kanisa tumeacha kuwahubiria watu njia iliyo sahihi ya kwenda mbinguni. Maana hata watumishi wachungaji wa kondoo wale Mungu ambao amewapa hekima hiyo ya kuwachunga kondoo, wamekitazamia kile ambacho wanakitaka. Yaani wanataka wao wabarikiwe, wao wapewe na wapate yale ya kidunia haya ambayo ni ya muda. Na ndio maana hapa mpendwa, hatuambiwi ni wakati gani tulionao. Ndio maana dunia inachafuka, ndio maana maovu na uasi wa kila aina upo katika dunia hii. Lakini hapa neno la Mungu inatuambia wazi kwamba tutasikia tetesi, matetesi ya vita sehemu mbalimbali za dunia. Na unajua vita haviishi. Bara letu la Afrika, migogoro, misukosuko, watu tunajidai tunasimama haki zetu, haki za binadamu. Mpendwa, Mungu ndo wa haki, hakuna haki nyingine nje ya ufalme wa Mungu. Maana kama unaingia, nilikwambia ulimwengu huu uko chini ya mamlaka ya shetani. Kwa hiyo wewe kama unatafuta haki katika njia za kibinadamu, amani haitapatikana kamwe. Ndio maana tunaona migogoro na misukosuko, maandamano, uchafu na vita visivyoisha vya muda mrefu, vita vya ukabila, vya kikabila, vita visivyo na sababu yoyote, kwa sababu watu wanapigania madaraka, wanataka vyeo. Lakini kumbuka wapendwa, haya ni mambo yaliyokwisha kusemwa na Yesu Kristo pale wanafunzi wake walipomwambia mambo haya yatatokea lini? Maana vita hizi zinapotokea, tunaona hata yale majengo yanaporomoshwa, tunaona hata vitu vizuri ambavyo tunaviona, tunavitamani vibakie milele, vinatoweka ndani ya sekunde. Mabomu yanapoangushwa, makombora yanaporushwa, hatujui hata silaha za nyuklia zile za maangamizi zitakuja kutumika. Na maana mpendwa, ninakwambia sio wakati wa kulala, sio wakati wa kusinzia. Maana Yesu alisema tetesi za vita, vita iko Kongo, vita iko Sudani, katika bara letu la Afrika. Nchi nyingi za bara letu la Afrika zimeharibiwa. Tunaona vita visivyoisha katika nchi za Kiarabu. Tunaona taifa teule la Israeli halina amani tangia lilipojipatia uhuru wake, tangia lilipotambulika kuwa taifa. Ni vita inayoendelea, ni uasi unaoendelea. Na hizi zote, mtumishi, mtu wa Mungu, mtu wa Mungu unayenisikiliza, uamini kwamba ni dalili za siku Za siku za kiama, siku za mwisho zile Yesu alikuwa anawaambia wanafunzi, nami ninakuletea ujumbe huu. Tunaona vita inayoendelea kati ya Urusi na Ukraine ni vita ile ile ambayo ilisema, lakini Yesu anatuambia mwisho bado haujafika, ila mambo haya hayana budi kutokea. Na kuuliza mpendo, hayatokei. Labda wewe unaona tu ni ya kawaida, wewe unaona tu ni ya kawaida, kwa sababu ni shetani anayekudanganya, anakuambia wewe labda uko Afrika, kwa hiyo hayo hayakuhusu. Mpendwa, yanakuhusu popote ulipo, maana nami hapa nilipo ningesema hayanihusu, lakini kwa kuwa Mungu anakupenda amenitumia nikuletee ujumbe huu ambao tutaendelea kuleta kwako taratibu kabisa, ili kwamba tuelewe na tuzitambue nyakati tulizo nazo. Mpendwa, simama imara. Ewe uliyempokea Yesu Kristo, ni muda tena wa kumkaribia Yesu. Sio usikilize ya wanadamu. Wanadamu wanaweza kukupotosha, wanadamu wanaweza kukufanya ujisikie mpweke katika hali ya kiroho, na ndio maana wewe sikiliza sauti ya Mungu, na naamini Roho wa Mungu anaendelea kukuambia kwamba haya maneno ambayo yamekujia siku ya leo ni neno la Mungu, kwa sababu Mungu ana malengo kwako, kwa sababu alivyomtuma Yesu Kristo Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Kumbuka ni yule yule Yesu aliyewaambia wanafunzi kwamba anarudi. Wanafunzi wataka kujua sasa dalili zitakuwa ni zipi. Sasa anatuambia hivi vita vitatokea, mambo yatatokea mengi, hata mambo mengine ya kutisha. Hayo hizi ni habari za vita. Kwa hiyo vita kumbe itatokea, lakini mwisho bado anasema, lakini ule mwisho utakuwa ni bado. Pale mstari wa 7 akasema, kwa maana taifa litaondoka kupigana na taifa, na ufalme kupigana na ufalme. Kutakuwa na njaa na matetemeko ya nchi mahali mahali. Hapa anasema mpendwa, tusome vizuri. Hapa ni katika kitabu cha Mathayo, ni sura ile ya 24. Tunasoma hapa, niko mstari wa 7 hapa. Anasema kwamba taifa litaondoka kupigana na taifa lingine. Urusi imeondoka kupigana na Ukraine. Tunaona nchi nyingine zimeenda kusaidia, sio moja kwa moja. Nchi za mataifa ya magharibi yameenda kuisaidia Ukraine. Pale mpendwa, lazima ujue kwamba tayari na hizi nchi zimeshaenda kupigana na Urusi. Nayo China labda inaisaidia hata Urusi katika njia ambayo sisi hatuijui, maana tunaona wana uhusiano wa karibu. Tunaona silaha za nzito nzito zinatengenezwa katika mataifa mbalimbali. Silaha nzito nzito sasa hivi zinatumika hata katika vita hiyo ya Ukraine na Urusi. Mpendwa, tunaona inasema hapa neno la Mungu, anasema ni taifa kupigana na taifa, anasema ufalme kupigana na ufalme, anasema kutakuwa na njaa. Wapendwa, nchi za Somalia kumekuwa na njaa, watu wanakufa. Nchi za Sudani, nchi nyingi bara letu la Afrika, hata tunapolima hatuvuni kama tulivyokuwa tunavuna mwanzoni. Hatujui ni kwa nini. Ni kwa sababu hata watu tumemwacha Yesu Kristo. Tumeona kwamba haya mambo ya Yesu ni ya upuuzi, lakini mpendwa, nakwambia haya mambo haya kama yalitabiriwa yapo na tunayaona, na hizi ni lazima tujue kuzisoma na kuzitambua dalili za wakati wetu. Njaa ni nyingi mpendwa, njaa ni nyingi mpendwa, matetemeko yanatokea, sio haya ile tu ambayo tumeona katika nchi ya Uturuki na Syria. Mpendwa, matetemeko yanaendelea na bado huu ni mwanzo tu, ni mwanzo, lakini lazima tuzisome tujue hizi ni dalili, hizi ni dalili alizozisema Bwana wetu Kristo. Sasa wewe unakuna tangatanga, wewe unakuna tangatanga kwa nini mpendwa? Leo uko hapa, leo uko pale, kwa sababu una hofu ya kishetani ndani yako. Shetani anaweka hofu yako na hofu yake ndani yako inakufanya utangatange, usuasue, ukimbie hapa, usiwe mtu wa kiroho. Sasa Mungu, mtu wa Mungu, mimi ninakwambia kwamba soma neno la Mungu. Soma neno la Mungu, soma neno la Mungu, maana hapa inasema hayo yote, mle mstari wa 8, hayo yote ndiyo mwanzo wa utungu, au ndio utungu unaanza kutokea katika dunia. Tunapoona njaa, watu hakuna chakula cha kutosha, watu vyakula, bei za vyakula siku hizi mpendwa, hata wewe mwenyewe unajua vyakula vimepanda bei. Kitu cho kuna kinunua kwa fedha kidogo sana, siku hizi kimeongezeka, na wewe unazidi kukasirika, hauna amani, unasema nitaishije? Una hofu na woga na wasiwasi wa kila siku, kila uchao.
Maana haujasimama imara katika Yesu. Na ndio mpendwa, ninakusihi katika jina la Yesu Kristo ujue kuzisoma na kuzitambua dalili za wakati tulionao. Katika sehemu hii ya tatu mpendwa, ninaishia hapa, lakini ninaamini wewe usikalie zile injili za kutafuta mafuta, zile injili za kutoa na kubarikiwa. Kipindi kiroho chako hakiko sahihi mbele za Mungu. Hatupendezi wanadamu. Nawe mchungaji, nawe wachunga kondoo, wakaripie, wakemee. Huu ni wakati sahihi, waambie hadharani, maana wengi wanasema haya maneno hata mitume wa zamani, hata Wakristo waliotutangulia waliyasema, hata Yesu alivyosema imepita miaka 2000. Lakini mpendwa, nataka nikuulize, ni wangapi rafiki zako, watu kwenye familia yako ambao wameshapoteza maisha yao, hawapo siku ya leo unaposikiliza ujumbe huu? Sasa wewe nataka nikuulize, ni kitu gani kinachokufanya uishi maisha ambayo hayatambuliki mbele za Mungu, maisha ambayo hayakubaliki mbele za Mungu, japo yanakubaliki mbele za macho ya binadamu, lakini kwa Mungu ameyakataa. Maana wewe sio baridi, maana wewe sio moto. Sasa Yesu alisema hata kutapika wewe, na nakwambia wewe amesha kutapika kama haujasimama imara katika Yesu Kristo. Naomba ujue nyakati tulizo nazo, njaa zipo, vita tunaziona, tunaona mataifa yanapigana, tunaona matetemeko ya nchi mahali na mahali, sio sehemu moja, na huenda nawe katika nchi yako utaona inatokea hii, lakini wewe usiishi maisha ya hofu, maana hiyo huo ni woga wa shetani anaweka ndani yako ili kwamba utangatange, watafute manabii wa uongo ambao wameshatokea. Maana anasema na wadanganyifu watakuwepo wakija katika jina la Yesu Kristo, na watawadanganya wengi. Lakini mpendwa, naomba usisahau ile neno hapa katika Mathayo hii ya 24 mstari ule wa 36 inasema kwamba walakini habari za siku ile na saa ile hakuna aijuaye, hata malaika walio mbinguni wala mwana, ila Baba peke yake. Mpendwa, hakuna juaye. Nami sitaki nikwambie kwamba najua ni mwezi wa ngapi, siwezi nikakwambia ni mwaka gani, siwezi nikakwambia itakuwa ni saa ngapi, lakini kumbuka inasema kama ilivyokuwa wakati wa Nuhu, watu walikuwa wanakula na kunywa, wakifurahia, wakioa na kuolewa. Na haya mambo siku hizi hizi yanatokea, na watu tumejikalia hivyo hivyo tu, hatujui kuzisoma na kuzitambua dalili za wakati tulionao. Mnaomba mpendwa ufahamu vizuri na ufahamu wazi kwamba ni wakati hatari tulionao, lakini hakuna anayeutambua. Hata Yesu Kristo alisema hajui, hata malaika wa mbinguni au manabii na mitume wanaokuambia kwamba muda umekaribia, funga mpaka ufe, sijui fanya nini, jitoe, toa sadaka ya kujiteketeza kwamba uwe tayari kumpokea Yesu. Hao ni waovu, hao ni manabii wa uongo. Mimi nakwambia mpendwa, hakuna anayefahamu saa ile na siku ile, hakuna anayefahamu. Kwa hiyo mpendwa, tutaendelea na sehemu ya 4 katika ujumbe utakaofuata, maana tutaendelea kushare ujumbe huu kadri ya Roho wa Mungu anavyotuongoza. Nasema ubarikiwe katika jina la Yesu Kristo. Ila kama umenisikiliza na umesikiliza ujumbe huu na hujampokea Yesu, naomba umtubu dhambi zako na umpokee Yesu. Mwambie Yesu, naomba unipokee. Yesu, nimekuja kwako, ninakupa maisha yangu, ninabadilisha njia zangu za kizamani, nakubali kuwa kiumbe kipya ndani yako. Naomba unikubali Yesu, naomba unitakase, naomba uliandike jina langu katika kitabu cha uzima wa milele na ufute katika kitabu cha hukumu na unifanye kuwa wako. Nami nakubali kukutumikia Yesu kuanzia sasa na hata milele katika hali zote. Maana wapendwa, kumbuka kuna gharama na kuna mapito ya katika kumfuata Yesu Kristo. Sio maisha yale unayoyaona ya kurukaruka na kucheza cheza. Maana wanasema sisi tutayapitia haya yote, tutakuja kuyafundisha kadri ya Roho Mungu anavyotuongoza. Ubarikiwe mpendwa, kama umemkubali Yesu Kristo na umempokea siku ya leo. Na naomba uende ukanunue Biblia uanze kusoma, maana siku zinakuja hatutaweza kulipata neno la Mungu. Ubarikiwe mpendwa katika jina la Yesu Kristo.